Kama maneno ya kansa zimekuwa mingi sana sababu watu kukula hizo insecticide, eh? Na ni juu ya tabia za wakulima wetu, wengine hawana tabia mzuri. Dawa imeandikwa ile masiku inatakikana ikae ndio chakula ikuliwe, si ni kweli? Na sasa wao wanafanya nini? Wanapiga madawa jioni hii, kesho asubuhi lori iko inabeba nyanya inapeleka soko. Ingine hata ikifika soko unaona powder ya white, unaona tu. Unaona vumbi vumbi tu nyeupe. Na unajua hii ni fungicide kweli jamaa ameleta. Na madawa mengine kama hizo glyphosate, hiyo huwa inakaa kwa mchanga sana. Ziko zinakaa kwa mimea, ama zikiingia kwa mmea zitakaa kwa mmea, zikiingia kwa mchanga zinakaa kwa muda mrefu, mwaka moja, miezi 6. Eh? Kwa hivyo sio kitu utasema ati itakuja kwicha. Wengine wakulima tumeona madawa imezidi pia, na ni hizi tu zimetengenezwa na fossil fuels. Ngano ikikataa kukauka kama saa hii kunanyesha, wakulima wa ngano wanafanya namna gani? Wewe ni mkulima, wanafanyaga namna gani?
Wanaenda wanaspray ikauke haraka.
Bas, wanaenda wana spray dawa ya kwekwe ndio ngano ikauke haraka, na kweli inakauka haraka. But what does that mean? Ukipiga ngano, si unaipiga tu direct hizo grains. So wakati utakula, utakuwa ukikula nini? Utakuwa ukikula hiyo dawa direct direct kutoka pump yenye alipiga hiyo, utakuwa ukikula straight. Na ndiposa unaona watu siku hizi, Iko maneno mingi, magonjwa mingi yenye uelewi. So sasa hii naye imetoka wapi? Cancer nini? Is very bad. It's because of overuse ama misuse ya madawa yenye imetengenezwa na fossil fuel. So kwa kifupi ni jambo mzuri kama tungeenda njia ya agroecological practices ambayo tunatumia rasilimali zenye tuko nazo kwa shamba, tuna recycle na tunatuza mchanga wetu ndio utoe mazao mengi na iendelee kufanya hivyo kwa muda mrefu. Tuko pamoja? Na sababu ya wakati sitaki kuzidisha hapo. Nani angeweza kuwa na swali? Sababu ya overuse ya hizi madawa za kukuza mimea. Hiyo ni kweli, hiyo sio kitu ya kufikiria. So kuna mtu yuko na swali? Yes.
Yeah, labda mwalimu, umeongea juu ya green gas.
Yeah.
Labda tungejua kwa nini sana sana zinasemekana zinachangia tabia nchi.
Okay. Greenhouse gases tumesema moja yake ni methane, nitrous oxide, carbon dioxide, kuna nyingine inaitwa fluoro something, eh? Hizo gas wakati zimetoka huwa zinaenda zinafunika. Unajua, sijui kama mmewahi fikiria hii dunia tuko namna gani? Planet Earth tuseme ni circle kama ni ndio hii, eh? Hii ndio dunia yetu, eh? Huku iko nini? Iko space, eh? Na mtu anaitwa jua ako wapi? Ako hapa kando. Tuko pamoja? Jua iko hapa, sisi ndio planet Earth hapa. Hii Earth yetu tuko na hewa yetu. Hii hewa tuko naye hapa inakuwaga hapa tu peke yake, yaani imeshikilia hii mpira inaitwa planet. Huku kwingine ni space. So hii jua huwa inakuja hapa, inakuta hewa hapa, hii hewa hapa. Sasa greenhouse gases huwa zinakuja zinakaa juu hapa hivi, unaona hapa juu zinafunika juu ya hii hewa tuna breathe. Ukipita hii mawingu huko zinafunika nini? Kirea hapo. Na hiyo rea, wakati jua inawaka, inatakikana jua ipenye halafu itoke. Sasa sababu imefunikwa hapa, ni kama kibrangeti kimefunika dunia yetu, eh? Si dunia yetu kama mpira, ni kama imefunikwa na Na kiblanketi. So ukiwa hapo ndani utasikia nini? Si ni joto unasikia? Ya, unasikia joto tu. Na hiyo joto ndio inaenda sasa, inaenda huko kwa Indian Ocean, inachemsha hiyo maji. Maji inafanya nini? Inakuwa vapor. Hiyo vapor lazima itarudi wapi? Hapa chini. Itarudi namna gani? Kwa mvua. Inakuja ikibeba wewe huko Gilgil. Tumeelewana? So hiyo ndio inakuwa changamoto. Greenhouse gases tukizitoa mingi zina cover. Zinakuwa ni kama blanket imefunika dunia yetu. Ikishafunika dunia yetu inakuwa joto ndani. Temperatures zina rise, evaporation from the sea inakuwa ni mingi, maji vapor inaenda juu, hiyo maji lazima itarudi. Si mnaelewa hivyo? Hii system ya dunia hii hakuna kitu inatoka hapa inaenda huko. Tuko tunatembeaga na hewa yetu na oxygen yetu na matatu yetu na chamba yako na ng'ombe. Tunaendaga round the sun. Si mnajua hivyo? Niliuliza watu wengine inatembeaga namna gani? Wakatuambia ati inatembeaga 107,000 kilometers per hour. Saa hii una travel 107,000 kilometers per hour. Umeenda ile speed huko. Ukizunguka nini? Jua. Ukizunguka jua, unazunguka jua na hiyo speed, na siku utarudi mahali ulikuwa, hiyo tunaitaka mwaka one year. Ndio unasikia one year iko na 365 and a quarter days. Sababu tulikimbia kimbia haraka iko quarter days. Mnaifikiria namna hiyo? Msijali. Nyinyi kama Wakenya wengine mnaishi tu kubahatisha, hamjui mko eh? Ni sawa tu, no problem. Haya, sawa sawa. Yuko swali lingine? Nimekujibu? Haya. Kuna mwingine yako na swali? So, and hali ya environment inakuwa namna hiyo. So this is a very serious issue actually we are talking about. Maneno ya petroleum products. Ile debate inakuwa ni what alternative do we have? The alternative we have ni agroecological practices. Sababu lazima tukuze chakula, sio? Yes. Agroecological practices is the solution. Now, iko swali lingine? Naona kama iko mkono. Napenda maswali sana because to give you a chance to explain. Mahali hujaelewa uliza. Tafadhali. Usiende ukiguess.
Kuna kitu tu inanichoma wakati umeongea kuhusu hizo herbicides. Kuna mahali nilienda huku Nyandarua nakuta ati sasa wanapiga dawa ile ya kukausha, alafu kuna ingine wanapiga ya kufunika ati sasa ndio kwekwe zisimee. Sasa juzi nikienda tukavunja hizo mahindi, unasikia hata isiyo tamu, haina utamu ile najuanga ya mahindi.
Yeah, kuna unajua herbicides, all those are chemicals, eh? Na wakati zimeingia kwa mchanga, zingine hata zina react huko chini. Na by the way, zingine zinaitagwa systemic. Unajua kitu systemic ni kusema nini? Itaingia kwa system, eh? Itaingia kwa system ya mahindi. Herbicide na fungicide kuna aina mbili, eh? Kuna ingine inaitwa contact. Contact ni ile ya kumwagilia juu, eh? Na kuna ingine inaitwa systemic. Systemic inakunywa na mimea yenyewe inakunywa. So that hiyo mdudu kama atakuja uma atakula, ataikuta iko ndani ya hiyo mmea. So kuna hiyo challenge definitely iko, and that is very true. With systemic chemicals we expect that kind of thing, sababu zinaingia ndani, zinakunywa na mmea unakunywa. Sawa. Haya, anything else? So kama hakuna maswali, mimi nitamalizia hapo. I hope mmenielewa. Hii inakuwa science mingi, Kisungu mingi, lakini nimejaribu sana Kiingereza mpaka Kiswahili yangu yote imekwisha. Sawa sawa. Haya.